Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana ambaye amekuwa pamoja nasi. Tutakuwa na somo toka Luka Mtakatifu mlango ule wa 13 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 9. Tuna kisa cha mkulima. Luka Mtakatifu mlango ule wa 13 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 9. Ile mistari inasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mti umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaharibu? Akamjibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ufanyeje? Ukate. Tutakuwa na kichwa kinachosema kuishi kwa faida ndani ya kanisa. Kuishi kwa faida ndani ya kanisa. Tunaposema kanisa, hivi mawazo yako unaelewaje? Kanisa la kweli linaanzia wapi? Linaanzia wapi kanisa? Nyumbani. Lile la pale nyumbani ni kanisa la pili. Kanisa la kweli linaanzia wapi? Moyoni. Lile kanisa la moyoni linazaa kanisa la nyumbani. Kanisa la nyumbani linazaa kanisa hili. Kwa hiyo tunaposema kuishi kwa faida ndani ya kanisa, tunamaanisha makanisa haya matatu. Kanisa la kwanza ni la moyoni, kanisa la pili la kwenye familia, kanisa la tatu ni hili tulilokusanyika leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kuishi kwa faida, nataka unisikilize vizuri. Leo sitahubiri, nitafundisha. Kwanza, walimu wanajua ukitaka kufundisha somo lolote, na kama kuna neno ambalo linabeba somo zima, unatakiwa kulielezea kwanza hilo, ili watu wajue maana yake. Hivi nikisema kuishi kwa faida, maana kilichobeba somo letu leo ni neno faida. Mwambie jirani yako faida. Hivi yuko mtu hapa anaweza kaniambia hajui maana ya neno faida? Kwa sababu kama utaniambia hujui maana ya neno faida, maana yake pia hujui kinyume chake. Kinyume cha faida ni nini? Kwa hiyo kumbe duniani kuna maneno mawili, faida na hasara. Faida na hasara kumbe vinakaa mtaa mmoja. Usipoangukia kwenye faida, utaangukia kwenye nini? Kwenye hasara. Na sisi tunatafuta faida kumkwepa hasara. Na ndio maana duniani ukitaka mtu asikusahau, mfanyie kati ya mambo mangapi? Mawili. Aidha msababishie hasara, atakukumbuka maisha yake yote. Kila atakapokuwa anazungumza mazungumzo yake, hutakosekana kwenye sentensi zake. Atakuwa anawaambia watu, msinione hivi, nilikuwa mtu wa maana, asingekuwa fulani alinisababishia hasara. Leo niko hivi kwa sababu ya fulani. Kwa hiyo atakutaja mpaka na kufa, kwa sababu ulimsababishia hasara. Lakini pia ukitaka mtu asikusahau, msababishie faida. Kila anakokwenda atakutaja. Atasema mimi nisingekuwa hivi, fulani ndiye aliyenisomesha, fulani ndiye aliyenifundisha biashara, fulani ndiye aliyenileta mjini, fulani ndiye aliyefanya 1 2 3. Atakukumbuka maisha yake yote kwa sababu ulimsababishia faida. Kwa hiyo faida na hasara ni vitu ambavyo vipo duniani. Na ndio maana nimesema Sisi wote tunatafuta faida ili tumkwepe hasara. Hasara ndiye adui yetu. Kwa hiyo kila tunalolifanya tunatamani tupate faida. Mfanya biashara anafanya biashara akitafuta nini? Mkulima analima anatafuta nini? Na mfugaji anafuga anatafuta nini? Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika duniani watu wanatafuta faida. Na ndio maana mtaalamu mmoja wa mambo ya uchumi alisema hivi, kinachotufanya tufanye kazi kwa nguvu ni kwa sababu mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Anaanza kula faida kabla ya faida. Kile kitendo cha kula faida kabla ya faida ndicho kinachotufanya tufanye kazi kwa nguvu. Ngoja nikupe mifano michache. Unafikiri kwa nini wakulima? Wangapi ni wakulima hapa? Wangapi ni wakulima? Yaani una mashamba, uwe unalima wewe, unaweka vibarua. Ah, kumbe tuko wakulima wengi. Wangapi ni wafanyakazi? Wangapi hana kazi yoyote? Yeye ni KKK. Yaani wewe ni KKK. Unazielewa zile KK eh? Eh? Yaani kula, hiyo nyingine naruka kulala. Hiyo nyingine K ya katikati nitakwambia kesho au kesho kutwa. Yaani wewe unakuwa KK, yaani kula nani alafu kulala. Kwa hiyo KKK. Wewe huna kazi nyingine yoyote ya kufanya. Sasa wakulima wanakubaliana na mimi kwamba kinachokufanya ulime kwa nguvu ni nini? Ni kwa sababu unaanza kula faida kabla ya faida. Ndio maana unamkuta mkulima anaenda shambani, kwenye shamba lake ambalo hajalima, lina majani, hajalima hata na trekta wala na kitu gani. Anafika pale anaanza kula faida. Utamsikia kwa mfano, nikilima hapa, nikalima vizuri, nikapandia mbolea, mvua ikanyesha, mazao yakabeba, utasikia nitakosa magunia 50 hapa. Wakati huo ni majani, hajalima, lakini tayari ana magunia mangapi? 50 kwenye majani. Anatoka shambani kwa nguvu, anarudi nyumbani amebeba magunia kichwani mangapi? 50. Anafika nyumbani anaenda kukopa pesa sakosi, anakopa pesa benki ili aende kalime kule. Wanamuuliza utalipa? Anasema nalipa. Maana kichwani amejitwisha magunia mangapi? 50. Wakati huo hajaanza na kulima. Wanamwambia, anawaambia nipeni miezi 6 tu, hela zenu zinarudi. Wanasema utaweka nini? Anasema hata nyumba, viwanja, gari, vitu gani? Kwa sababu hana hasara, tayari amevuna magunia mangapi? 50 kwenye majani. Anaanza kulima kichwani, analima magunia 50. Anaweka vibarua walime 50, anapanda magunia 50, anaunga na mbolea magunia 50. Inafika kama ni mahindi hayajabeba hata merewere, jua linapiga, vimahindi vinakauka. Msikie tena, anafika kwenye lile lile shamba, utasikia hili shamba nimeingia hasara karibia magunia 50. Unamuuliza haya magunia 50 umepukuchua saa ngapi? Ulivuna wapi? Kumbe alishakula faida kabla ya faida. Kwa hiyo anabaki anasikitika kwenye shamba akisema nimekula hasara ya magunia 50. Unajiuliza uliyapima lini? Kumbe kichwani wakati analima alishavuna tayari magunia mangapi? 50. Yawezekana wengine hamjanielewa kwa sababu sio wakulima. Kwa nini watu wanasomesha? Kwa nini watu wanasomesha watoto wao? Ni kwa sababu ujue, niliwahi kusema siku moja, kabla mtoto hajazaliwa anaanza kwanza kwenye mawazo. Haleluya. Ndio maana ngoja niongee maneno magumu kidogo, mniruhusu tu. Hebu mwangalie jirani yako. Unamuona huyo jirani yako? Yawezekana huyo sio yule aliyetarajiwa kuwepo. Yawezekana huyo unayemuona ni wa ajali. Yawezekana huyu unayemuona sio yule aliye kwenye vichwa vya wazazi wake. Hivi najua sisi wazazi kabla Yaani mkifunga ndoa tu, cha kwanza kutarajia nini? Ni mtoto, si ndio? Lakini kabla katoto hakajazaliwa, huyu baba, huyu mama anakuwa tayari ana mtoto kichwani. Ana mtoto anaenda shule, ana mtoto amesoma, ana mtoto amefanya kazi, ana mtoto analipwa sana, ana mtoto. Yaani wakati huo mama hana mimba, lakini tayari hii familia wana mtoto. Ndio maana unakuta wakati mwingine watu wakioana, ikipita miezi 6, 7, 8, 10, mwaka wa kwanza wa pili, unakuta wanasema sijui kwa nini jamani hatujapata mtoto bado. Unajua kwa nini kinachowasumbua ni nini? Kwenye vichwa vyao wana mtoto tayari, ila wanashangaa amekwama wapi? Kwa nini hatoki? Kwa hiyo kwenye mawazo wana mtoto yuko safi. Ndio maana wakati mwingine wale ambao bado hawajapata watoto wanashangaa kuna watoto wanavuta bangi, wanashangaa kuna watoto wanatembea uchi, wanashangaa kuna vitoto visu nini, wanavishangaa. Anasema yani wa kwangu mimi atakapozaliwa atakuwa 1 2 3, maana wa kwake aliye kichwani yuko safi. Amen, haleluya. Tupo kwenye ile kipengele chetu cha faida. Sasa narudi, kwa nini watu wanasomesha? Watu wanasomesha watoto kwa sababu wanaanza kula faida ya mtoto akiwa bado yuko form 1. Katoto kako form 1, baba ameanza kula faida, mama ameanza kula faida. Anasema kwa mfano haka katoto, kwa mfano kakifaulu kaende form 5 na 6, kwa mfano kaende chuo kikuu, kapate digrii ya kwanza ya pili, mfano Mungu bariki, kapate scholarship ya nje, mfano kakasome kule PhD yake, kwa mfano karudi dunia hapa hapa Tanzania, kaanze kufanya kazi TRA, kwa mfano benki, kwa mfano kwenye mashirika, kwa mfano si wapi na wapi, kwa mfano hivi, kwa mfano kawe kanalipwa milioni 5 milioni 6, kwa mfano katakosa kununulia Noa, katakosa kunijengea jengo, katakosa kufanya 1 2 3. Kwa hiyo baba anaendesha Noa ya katoto kako form 1, anaendesha kwenye blanketi, anatoa na lift, anaishi kwenye nyumba ya kifahari wakati yuko kwenye nyumba ya kupanga, maana tayari ameanza kula faida ya mtoto wake. Ndio maana wakati mwingine katoto kanapokwenda shule, baba anamwambia mwanangu soma, soma mwanangu. Moyoni anamwambia una Noa zangu, una majengo yangu, nimekuwa nimeanza kula faida yako. Ndio maana katoto kakitoka shule hata kakileta michango ya uongo, baba wamesema mwenge 2000, hizo mwanangu hamna shida, itarudi baadaye. Hata kisema baba sijui kameenda kamerudi, hizo mwanangu, maana ameanza kula faida kakiwa form 1. Kitoto kinasoma kinafika form 4, kinakula F nzuri tu, F nzuri, F flat, ambayo hakiwezi hata kukata rufaa. Baba hasikitiki kwa nini mtoto kafeli, kwa sababu waliofeli ni wengi. Na kiujumla tunasema kufeli sio lugha nzuri. Tuseme hawajafanikiwa kuendelea na masomo, wamefanikiwa kuendelea sehemu nyingine, kwa sababu duniani hakuna anayefeli. Bwana Yesu asifiwe. Milango ya kuingia kwenye maisha iko mingi. Ili kanisa lina milango mingapi? Ndio ujue mitihani ilivyo migumu. Watu wanasali kila siku hapa na wamewahi kuchangia na mchango ya jengo, hajui milango ya kanisa. Muulize jirani yako, ili kanisa lina milango mingapi? Lina milango mingapi? Paka umeambiwa, kwa maana ya kwamba ungekuwa mtihani ungesubiri kibuti kikusaidie. Maana we mwenyewe wengine walianza kusema miwili, wengine wamesema mitatu. Kwa hiyo ukikuta ibada inaendelea, ule mlango umefungwa, ndio kwamba uruhusi kuingia. Unafanyaje? Unatafuta mlango mwingine. Ukikuta umefungwa, unatafuta VIP. Ukikuta imefungwa, VIP ya kwanza. Lakini kinachotakiwa uingie ndani. Kwa hiyo hata maisha yana milango mingi. Ukiona mmoja umegoma, tafuta mwingine. Ndio Maana mimi nashangaa watoto akifeli mtihani anaanza kutafuta dawa ajiue. Unamuuliza kwani unajua? Anasema oh, sasa nimefeli mtihani, kwanza kuna haja gani ya kuishi? Unajua kwa nini? Slogani za watu wa elimu wanasema elimu ni ufunguo wa nini? Wa maisha. Kwa hiyo naona akifeli ufunguo umekatika, bora ajifie tu. Kumbe maisha bado yapo. Haleluya. Maisha yapo. Kama huku kwingine kumegoma, jaribu maisha mengine. Profesa wangu aliniambia usiongee maneno yoyote bila kufanya utafiti. Mimi nimefanya utafiti. Ukienda hapo sokoni hapo, wanaomiliki maduka makubwa kaulize elimu zao. Wengine darasa la 7, wengine hata la 7 hakumaliza, wengine form 2 alifukuzwa ada, wengine sijui nani. Yaani kila mmoja, wengine elimu zao ndogo kabisa, lakini wanamiliki maduka makubwa, wanaajiri wasomi. Wasomi wanamwamkia shikamoo wa darasa la 7. Wamejenga majengo, wanapangisha wasomi. Wasomi wanamkimbia wa darasa la 7 kodi. Alipoona elimu imegoma, kajaribu biashara. Alipoona hivi imegoma, kajaribu kilimo. Alipoona vimegoma, kajaribu. Usikate tamaa, milango ya kuingia kwenye maisha ni mingi. Wewe umiza kichwa namna gani ya kutoka. Usikariri maisha. Amen. Sisemi usisome, lakini nataka nikwambie usibezi kwenye jambo moja kwamba nikifeli hili mimi basi ndio nimekufa kabisa. Hapana, iko milango, ipo nafasi. Sasa baba anaumia sio kwa sababu tu mtoto kafeli. Anachoumia zile noa zake alizokula faida zinakujaje? Yale majengo aliyopata faida yanakujaje? Maana alishaanza kula faida kabla yani ya faida. Hebu mwangalie jirani yako, muulize kaswali yako. Wazazi wako walikula faida, wameipata? Muulize tu wazazi wako ile faida wameipata au ndio wamechemuka? Maana walikula faida kabla ya faida. Amen. Waliwekeza, waliinvest kwako, lakini wanashangaa kile walichokitarajia hawakioni. Nilikuwa nahubiri mahali fulani, wengine walikutana na hizo klipu kwenye mitandao. Nikasema wengine ni kweli wamefanikiwa kweli, wamepata kazi kweli, wanafanya biashara kweli, wanashika hela kweli, lakini wazazi wao hawawakumbuki. Niliwaambia juzi hapa, kuna kijana mmoja amenipigia simu anasema, mchungaji, nimekutana na klipu yako moja inazungumza juu ya kuwasahau wazazi. Nimelia sana kwa sababu kweli niko da, ninafanya kazi, napata pesa, lakini wazazi wangu siwakumbuki kweli. Nimeanza kuona hata biashara zangu sasa zimeanza kuharibika, mipango yangu haiendi, kumbe ni laana ya wazazi wangu, nimewasahau kijijini. Nikasema kwa kuwa umetambua, anza sasa kwa kumbuka wazazi wako. Amen. Wangapi wazazi wao bado wako hai? Aidha mama au baba au wote wako hai mpaka mwezi huu tunapoongea sasa, umefanya nini? Au wewe ndio unawapiga mizinga? Pamoja na umri ulio nao bado unawapiga mizinga wazee, bado tu unaendelea kuwanyonya. Wewe unafanya biashara, unafanya kazi, wazee wako wanapata tabu, wanaishi kwenye tunyumba. Tunawauliza, nyie tuzee ni wauwe leo au mwaka kesho? Wanaishi kwenye tunyumba mbavu za mbwa, lakini wewe unaishi pazuri, unalala vizuri, unakula mpaka unatupa na viporo, unakula mpaka na nyama hii nyama hii ina chumvi nyingi, hii sijui nini, hii hapana, hii nini. Wazazi wako wanakula maharage kule kijijini, wanakula mboga za majani mpaka tumbo linasema nimetubu, nihurumieni, nihurumieni na mimi kidogo nipumzike nile nyama. Wanasema vumilia tu, tuna mtoto wetu yuko mjini, huenda siku moja atatukumbuka. Lakini wewe unakula. Ndio maana wakati mwingine mnahalisha laana. Wewe mjini unapiga pamba, unavaa nguo, unapendeza, wakati wazazi wako kijijini tukionana nao tunafikiri kuna kichaka toroka Mirembe, kuna baba wa mtu yuko mjini hapa. Unajua kuna wakati kuna wazee unakutana nao unasema huyu mwenda wazimu, kumbe wala bonge la baba, mtoto wake yuko mjini anakula suti kwa kwenda mbele. Nilisema siku moja, ndio maana kuna watu mkienda kijijini kwenu hamlali hata kulala, pa kulala hamna.
Unaenda na kugeuka nini na haraka, kumbe unaogopa kunguni, unaogopa kule ndani ya kulaliki, mahali pa kuweka ubavu hamuna, hujapeleka magodoro, hujapeleka mablanketi, hujapeleka nini. Wakati huku mjini mpaka mbwa wanalala kwenye magodoro, wazazi wako wanalalia mikeka mpaka leo. Wazazi bado kijijini wanalalia vitanda vya teremka tukaze. Asubuhi mara viwadondoshe, usiku viwadondoshe, waamuke wafunge funge walale. Alafu wewe kuna vitanda mpaka vya wageni. Na wengine mko hapa mnanikatulia macho. Na mnafahamu mnayoyafanya, alafu mna amani. Ndio maana wakati mwingine watu wanaomba neema. Hey Yesu, naomba unibariki. Na atabarikije wakati wewe umemsahau mzazi? Unajua Biblia inasema wazazi ni miungu wetu wa pili. Ndio maana nasema ukiwaheshimu wazazi siku zako zinaongezeka. Alafu wewe unajidai. Mimi nataka nikwambie, utazunguka mitume na manabii, wawekee mikono na miguu mpaka kichwa chako kiote kipara. Kama umewasahau wazazi wako, laana bado iko juu yako. Saa nyingine unamtafuta shetani wakati unatembea naye mfukoni. Unamtafuta shetani wakati unaishi naye. Kwa hiyo wazazi walikula faida. Walijua kabisa mtoto wetu akifanikiwa na sisi tutakuwa tumefanikiwa. Walikusomesha kwa shida. Wakati mwingine ukiwa shuleni ulikuwa unawapiga mizinga ya uongo. Wazazi, kuna michango ya chuo, hakuna cha michango, unatafuta za chips na nyama choma. Sekondari wamesema tunafanya nani? Tunaenda kwenye michezo. Kwa hiyo wamesema mchango 50,000 50 50. Zani tunakodisha gari baba, tunaenda mbali, wewe tuma tu. Baba na kamata kuku zake anauza, mbuzi anauza. Ni jamaa linaenda kula kitimoto tu, wala hakuna cha michezo, hakuna cha nini. Umewapiga mizinga, walijua vitarudi, kumbe wamewekeza kwenye bahari mfu, wamewekeza kwenye Dead Sea ambayo imeshakufa. Kila walichokifanya juu yako hakuna ritani inayorudi. Kila walichowekeza kwako kimekufa. Amen. Mwangalie tena jirani yako, mwambie mara ya mwisho kuwasaidia wazazi wako ni lini? Lini mara ya mwisho umetuma hela? Lini? Lini umetuma M-Pesa wazazi wamesikia? Lini umewatumia za sikukuu? Lini umetuma nguo za kuvaa? Lini umetuma vitu vya kutumia nyumbani? Lini? Wewe unaishi kwenye nyumba ya umeme, wazazi wako wanatumia vibatari mpaka leo. Unasema kijijini hakuna umeme. Siku hizi kuna sora. Peleka sora wakawafungie, na siku hizi ziko hata sora unalipia kwenye mtandao. Ukiwatumia tu buku mbili, siku mbili wanaangalia. Ukiwatumia 20,000, wana siku 20 za kutumia umeme, kuchaji, kufanya kila kitu. Unawalipia ukiwa huku. Unashindwaje kufanya vitu vya namna hiyo? Ila kwenye nyumba za makahaba umemwekea umeme, umemlipia kila kitu, unamfikira kitu. Yaani umegeuza kahaba ndio wazazi wako. Wazazi wako ndio umewatupa kule. Alafu nawaambia wazazi sina kitu. Hizo unazowalipa makahaba hapa mjini unazitoa wapi? Umewapangishia nyumba, unawanunulia, unawapeleka saruni, unafanya kila kitu. Wazazi wako wanashindwa hata mafuta ya kupaka. Paka wakakamue maziwa, watafute ile krimu ya juu ndo aanze kupaka. Amen. Amen. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndo hao hao, ndio hao hao nao wasema nao. Ndo hao hao naongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiinuka hapo mpaka malize. Unaenda wapi? Usiinuke hapo. Hata ukikimbia kidali po kalale nacho. Kwa hiyo kwa nini watu wanasomesha? Wanasomesha kwa sababu wanaanza kula faida kabla ya faida. Nikupe mfano wa pili alafu tuingie kwenye maandiko. Kwa nini watu wanaoa? Mlioa, kwa nini mnaoa? Watu wanaoa kwa sababu wanaanza kula faida ya ndoa kabla ya ndoa. Yaani kijana hajaoa. Mdogo wangu anasema hao hawajaoa. Hawajaoa physically, mentally wanawake. Kwenye akili wana wanawake hao, usiwaone hivyo. Wanao, wanawapelekea maji bafuni, wanafulia nguo, wamezaa nao watoto, yaani kwenye akili ukichukua vichwa vyao ukapeleka maabara utakuta vimeoa. Amen. Sasa kwa nini watu wanaoa?
Kwa sababu watu wanaanza kula faida kabla yani ya faida. Yaani kijana hajaoa anasema kwa mfano nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa na kutoa nguo zimenyoshwa, nikioa na kuta chakula hotpot, nikioa anafanya moja mbili tatu, nikioa. Yaani anaanza kula faida ya ndoa kabla ya ndoa. Ndio maana wakati mwingine akikuta mtu anagombana na mkewe anasema jamani, subiri mimi nikioa ndoa yangu itakuwa mfano. Maana wa kwake aliye kichwani yuko safi. Wa kwake aliye kichwani hakosei. Anamwambia na baba yake, baba ulibugi kuoa mama mzembe. Hakuweka maji bafuni, hakufulii, hakunyoshe nguo. Mwanamke gani huyo? Subiri tukioa wenzako. Anakuja kubeba kamama hako. Hakajui kuna kufua nguo, hakajui kuna kunyosha, hakajui kuna kuweka chakula on time, hakajui kuna kufagia nyumba wala kutandika kitanda, hakajui kinachoendelea. Kapo nyumbani na sauti nyembamba. Muda wa kupika kako kwenye vibaraza vya watu. Bembe, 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 saa 6, bembe, saa 7, bembe, mpaka saa 8 unafika pale, mama chakula. Sasa hey, saa ngapi sasa hizi? Haya, sijui nikatafute matembele, nikatafute. Baba alikula faida kabla ya faida. Ndio mwanzo wa mitara. Hakuna mwanaume anayepanga kuwa na wanawake wawili watatu. Hakuna. Wote wanapanga kuwa na mwanamke huyu. Lakini anashangaa aliyebeba sio yule aliyekuwa kwenye akili yake. Aliyebeba ni majanga. Anasema ngoja ni basi nilibugi man. Ngoja nikatafute mwingine labda atakuwa yuko sawa sawa. Anaenda kutafuta wa pili, ndio anashangaa wa pili ndio majanga kuliko aliyetangulia. Huyu ndio shida. Ndio mwisho mtu anapanga wanawake kama ng'ombe wa kisasa. Kwa nini wamama wanaolewa? Na wenyewe wanakula faida kabla yani ya faida. Ndio maana unakuta kabinti kanatembea barabarani kanalinga, kutembea kwa mikogo, kila kitu kwa mikogo. Unajiuliza analingia nini huyu? Hata nguo zingine anavaa za mama yake, vitu vingine vya mama yake, anaishi kwa mama yake. Yaani vyote anamtegemea baba, hana hata nyumba. Lakini kanatembea barabarani kwa mikogo, kanacheka kwa mikogo. Kumbe ameanza kula faida ya ndoa kabla ya faida. Ana mwanaume safi, wanatoka auti, wanatembea, wanaenda shopping, wanafanya hiki. Ana mwanaume safi kwenye kichwa chake. Anamwambia na mama yake, mama ulikosea. Wenzio subiri tutakapoolewa. Wewe umebebwa na Boko Haramu, huyu anakutesa. Umebebwa na Al-Shabaab, huyu umekutesa. Umeolewa na bondi anakutwanga ngumi kila siku. Subiri wenzako tutakapoolewa. Anakuja kubebwa na libaba hilo. Halijui kuna kuacha bajeti, halijui cha kutunza mke, halijui cha kufanyaje. Yupo tu nyumbani na suruali. Wenzake wanasema hongera mwenzetu umeolewa, anasema hey, mungejua naishi kwenye kibatari. Ndio maana angalia sasa hivi ni mpishano. Walio ndani wanatafuta madirisha ya kutokea, walio nje wanaandaa kamati waingie ndani. Wanapanga, anasema ndoa, ndoa. Wakati walio ndani wanasema nitokee wapi, maana sijui niliingiaje humu. Kwa hiyo ni mpishano. Wale ambao hawajaoa wala kuolewa wanatamani waingie kwenye ndoa, walio kwenye ndoa wanatamani milango ya kutokea. Wameonja joto la jiwe. Walichokitarajia kwenye vichwa vyao ni vitu viwili tofauti. Na wakati mwingine nilisema kwenye semina, wakati mwingine tumeshindwa kuandaa watu kwamba unapoiendea ndoa ujipange. Watu wametamanishwa tu. Anaona kwenye sherehe watu wanamwagiwa michele, wanamwagia maua, anasema na mimi nije nimwagie maua na michele. Hivi hufuatilii? Unafikiri kwa nini wanakumwagia michele? Unaielewa falsafa yake? Kwa nini wanamwaga maua yaliyochanwa chanwa? Unaielewa falsafa yake? Maana yake nenda ukachanwe chanwe, nenda ukashambuliwe kama michele inavyokotwa, nenda uka. Kwa hiyo wewe unafikiri harusi yangu ilinoga, walimwaga michele. Ungeyasikia maneno wanayotamka moyoni. Wanakwambia nenda kaisome namba, nenda kaisome namba. Wewe unafikiri wanashangilia. Ndio maana ndoa ikianza kusumbua, wale wale waliomwaga maua na michele utasikia tulijua, tulijua tu. Mambo yameanza, mambo yameanza. Unajiuliza mlishona sasa sare za nini?
Amen. Amen. Wale ambao mmeoa na kuolewa, punga mikono. Swali la uchokozi. Huyu uliye naye ndiye yule uliyetarajia? Usitikise kichwa kama mwenzako yuko hapa. Jikaze tu. Huyu uliye naye ndiye yule uliyetarajia? Unaona wengine wanasema hamuna. Yaani ile wanaweka na ngumi, maana yake ngumi zinapigwa, mambo hayako sawa. Nilikuwa nafundisha semina ya ndoa mahali, nikasema siku hizi kuna taraka za aina hizi. Kuna taraka zinazojulikana, zinatolewa mahakamani, wanapeana, wanakuwa huru. Hizo ni taraka nafuu. Iko taraka mbaya ambayo watu wanaishi pamoja, wanatokea wote mlango mmoja, mnawaona kabisa huyu ni mke na mume, lakini walishatarakiana. Kila mmoja anaishi kivyake, ingawa wako kwenye nyumba. Yaani kwa lugha nyingine ni wapangaji wawili waliokubaliana kuishi kwenye nyumba moja, waliojenga, kwa hiyo wameokoa gharama za kulipia, ila ni wapangaji wawili wanaoishi kwenye nyumba moja, kila mmoja na mipango yake. Nenda ndoa zingine wamegawana mpaka kuku. Kuna kuku za baba, kuna kuku za mama, kuna hela za baba, hela za mama. Ndio maana hapa wale mlio kwenye ndoa mtakubaliana na mimi, nyie mliotarakiana mentally, kwamba hata mume wako hajui una shilingi ngapi na wewe hujui ana shilingi ngapi. Maana kila mmoja pesa zake zinafichwa, zinahama kutoka suruali kwenda koti, koti kaputura, bukuta kwenda mwenzake asijue. Mwingine zinahama kutoka pochi kwenda sindilia, sindilia koti, kitenge. Kila mmoja na kivyake vyake, lakini wanaishi nyumba moja. Hiyo ni taraka mbaya. Nenda nyumba zingine wamegawana mpaka vyumba na watoto wanajua kwa baba, kwa mama. Wanauliza nipeleke wapi? Kwa baba. Au mpaka wageni wapo, anajaribu kuminya macho. Hapana, nilikuwa nauliza nipeleke chumba cha baba au chumba cha. Lakini watu wanatambulisha huyu mke wangu, yuna. Lakini ukiwaangalia mentally walishaachana. Kila mmoja anaishi kivyake. Kilichokamata ndoa yao ni watoto. Huyu anasema nikiondoka watoto, baba naye anasema nikiwacha watoto. Kwa hiyo wako pale, kilicho gundi iliyowashikanisha pale ni watoto. Paka vitoto vikisumbua mama na vishika masikio, mungejua nateseka kwa ajili yenu. Yaani mpaka mama anasema nisingekuwa na watoto